Karibu kwa Getembe Electricals. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kufunga consumer unit kwa njia iliyo rahisi kabisa. Kwanza unatoa hizi waya ngozi namna hiyo, unatoa waya zote ngozi vizuri hivyo.
Go.
Ukishamaliza namna hiyo, unakuja hizi zote hizi ambazo ni earth. Kuna hizi waya ambazo ni earth, hizi waya ambayo ni earth unahakikisha umezikata vyema hivi namna hiyo. Ukishakata namna hiyo, kuna mahali pandi hii unaona ishara ya earth. Hapa iko ishara ya earth, hapo ndio unafunga zote. Unafunga namna hii, unaingisha, unafunga hivyo, unaingisha ingine mwenzake hivyo, unaingisha hizi earth, hizi waya ambayo ni rangi ya aina hii, zote unaziweka mahali moja. Usipate waya mingi namna hii ustuke. Unafunga hivyo, zote zinaingia kwa hii laini. Halafu hii ndio main, hii ndio ambayo imeleta main, nayo pia unaingisha kwa hiyo laini, lakini unaingisha kwa hii shimo ya juu sababu ndio kubwa. Unaingisha kwa hiyo shimo ya juu ndio iweze kushika. Ukishashika hivyo, sasa earth zetu zimeshafungwa zote. Ukishamaliza kufunga hizo earth zako, sasa unafunga neutral zako. Ukiangalia hapa imeandikwa N ama na hii, unafunga pande hii. Kama neutral ni mingi unafunga pande hii na pande hii, lakini sasa sisi tutatumia pande hii. Sasa unaingisha neutral zako hapa, ingisha neutral zako pande hiyo vizuri hivyo. Unahakikisha zimeingia vizuri, sababu zisipoingia vizuri zitakuletea loose connection ambayo pengine taa zingine hazitawaka. Na unavuta hivi, unaona kabisa imeshika. Halafu ikiwa hivyo, unaingisha namna hiyo na unahakikisha imeshika. Alafu hii ni main. Sasa hii itapita kwa circuit breaker. Alafu hii kwa hiyo tunafunga kwa hii ya kwanza hapa unaweka hii ambayo itachukua kutoka kwa double pole ama main circuit breaker. Hii inabaki hivi, hii ni ya kuleta moto kwa circuit breaker na hii ni ya kupeleka kwa hizi neutral zingine. Imepost. Imepost. Aho. Ngoja. Hapo unakuja unachukua hizi circuit breaker zako unazipanga vizuri, majina ikiangalia juu yote, na unaanza na hizi za 32 unaenda zikiwa chini, unaenda kutoka za 32 namna hiyo. Ukiangalia hivyo C32 unazipanga namna hiyo. Ukishazipanga namna hiyo, unaweka sound bar yako, bar inaitwa sasa. Ndio hii bar yako hii. Hii bar unaingisha hapa kutoka pande ya kulia, unaweka kutoka mwisho namna hiyo, Ukishaweka namna hiyo, unazikaza namna hiyo, unazikaza namna hiyo. Panga namna hii, hii unaingisha pande hii, pande hii ndio tutatumia kama live, na unahakikisha yote maneno inasomeka vizuri. Unaingisha hapa juu namna hiyo, ndio ukiwasha ipee hizi zingine zote moto. Sasa pia hii unakaza namna hiyo. Sasa ukishakaza namna hiyo, unaangalia zote kama kuna ambayo iko loose ama haijashika vizuri. Sasa unakuja zote unaziweka namna hii. Ukishaziweka namna hiyo, unatoa hizi lock zake ndio iweze kulalia hapo juu vizuri. Unatoa lock zake, unaweka lock hivyo. Ukizikisha lala tena unafunga namna hiyo, unafinya hivyo, zinashika zote, na unaona hii inashika vizuri. Sasa ukishamaliza namna hiyo, unakuja hapa. Hii ni ile neutral yetu ambayo ni main, hii ndio imeleta moto. Unakuja unaingisha hapa chini, unaingisha hapa chini, unaingisha haya. Alafu unakuja unachukua hii nyekundu, hii ndio imeleta moto ambayo ni live. Ukishamaliza namna hiyo, sasa moto tayari imefika hapa. Alafu sasa hii neutral ukiwasha ndio itoke hapa, itaenda hapa juu ndio ipeleke kwa hizi zingine ukiwasha. Sasa hiyo pia unaingisha hapo juu, unaingisha hapo juu, unaingisha hapo hivyo, na unahakikisha imeshika. Ukishamaliza hapo, unakuja kwa hii ambayo ni ya kuka, unaingisha hapo kwa circuit breaker ambayo ni kubwa, ambayo ni ya 32. Nafunga. Unakuja kwa hii ingine ambayo ni ya shawa, shawa moja unaingisha hapo. Kwa ya pili, unakuja kwa shawa ya tatu pia. Haya, unakuja kwa hizi ambazo ni sockets, hizi ambazo ni sockets. Halafu hii ni ya mataa na hii pia ni ya mataa. Ukishamaliza namna hiyo, unapanga waya zako vizuri namna hii. Hii inafanya tu kwa sababu kwa muda, waya zako unazipanga vizuri, na zikiwa namna hii umemaliza connection yako ama kuunga waya zako. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine. Asante. Ukishamaliza namna hiyo, iko hii sticker hii ambayo ukishafunika hapa hivi, ukishafunika namna hii, Unafunika hapa namna hii. Ukishafunika hapa, unachukua hii stika hii, unaitoa namna hii. Unaitoa hivi. Ukishatoa hivyo, ukishamaliza namna hiyo, unatoa hii stika namna hii. Hii stika ikiwa hivi, alafu unabandika hapa chini. Unabandika hapa chini kulingana na vile circuit breaker ziko, unabandika hapa. Sasa hapa ndio utaonyesha hii ndio main switch, utaonyesha hii circuit breaker ni ya shower, utaonyesha hii ni ya cooker, utaonyesha hii ni ya mataa. Ndio mtu akizima, kama ni mataa peke yake anataka kuzima, anazima mataa peke yake. Kama ni anataka kuzima socket peke yake, anazima socket peke yake. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine. Asanteni.